Hivi Jose, hivi Ulaya kwa sasa hivi itakuwa saa ngapi?
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi unaweza ukakuta na wenyewe huku mchana
Mchana.
Au usiku.
Kwa hiyo hata nani restaurant vile vya chakula vitakuwa vishafunguliwa sasa hivi.
Sasa wewe Ulaya unafikiri wanafungaga nanili wale? Wanafungaga maduka?
Afunge.
Kwanza wenzio Ulaya wanalala kwa shift. Yaani kuna watu wanachaguliwa kabisa wanalala mpaka saa 6, wanaamsha wenzao, wanaamka mpaka saa 7 wanalala, wanaamsha wenzao, yani wanalala kwa shift kwa sababu kazi kule kwenyewe zinaenda kwa shift.
Kwa hata kula wanakula kwa shift.
Yaani kule mambo yanaenda kimkakati.
Du.
Yaani usifikiri eti wanakaa naishi eti kama wewe tu umeshinda usiku ndo unalala. Yaani unashinda mpaka mida ya saa 6 hivi unaenda unamwamsha mwenzio, wewe unalala, yeye anaamka anaendelea kupiga kazi.
Hivi dalili ya mdomo kuwa wa uchungu inakuwa. Mimi mdomo wa uchungu ujue. Mdomo wa uchungu kuna muda ninatamani hela hiyo. Hela hiyo.
Wewe.
Hela hiyo.
Halo. Poa vipi? Mzima. Naam?
Sio kama mademu zako babu. Sasa umesikia sasa?
Unajua harakati. Wewe wapi?
Mwambie apike biliani. Mwambie apike biliani kuku. Biliani kuku.
Basi sawa, kwa sababu hapa kuna sehemu naingia hapa.
Biliani kuku mwambie.
Kifika tu
Shapata mwaliko mwanangu.
tutazungumza vizuri.
Tunaenda kupoza njaa. Biliani kuku mwambie.
Alafu huwezi amini. Sema tutaongea, ngoja kwanza nikifika eneo la tukio. Kwa
Biliani kuku mwambie.
yaani nikifika mimi nakwambia kwa sababu
Biliani kuku njegele pembeni.
hapa
Akikata kachumbari sotojo ndio lenyewe.
amna, yani hapa nilipo nipo kwenye basi naelekea Mwanza. Ninaelekea Mwanza. Sasa nikishafika kule Mwanza nitajua.
Sasa unaelekea Mwanza vipi?
Umeona? Haya.
Unaelekea Mwanza vipi wakati mtu baada umwambie apike biliani, biliani tunalipata.
Biliani ya nini bwana wewe, mimi ananidai? Naomba kwa mambo ya ajabu.
Sasa wewe unamwambiaje Mwanza sasa? Hata kama anakudai ndo mtu ashinde kukupikia msosi mwanangu kale, bora ita uzembe babu.
Dai. Yaani wewe mtu anakudai afu aje umwambie akupikie chakula, wewe uliona wapi?
Sasa hiyo huruma babu, uwezo kumwacha binadamu mwenzio akafa rafiki yangu. Wewe mbona unakopona michakato ya ajabu ajabu rafiki yangu? Ah, wewe unaenda Mwanza wakati umekalia tofali hapa. Mwanza ipi sasa?
Hivi vitu tu vya kimkakati, kwa sababu hapa kakasi kasikia upepo.
Kaona mimi niko kwenye basi hapa. Basi sawa basi.
Kwali alivyosikia upepo dadangu gani?
Mpigie dada yako basi. Mpigie dada yako. Mpigie dada yako nani yule askari yule. Mwambie sister, si tunakuja huko tuandalie hata msosi.
Yaani katika dada zangu ambao hawajui kupika yule namba moja. Yule, afu yule tangu mdogo hajajifunza kupika. Kwa alivyoenda kujifanya mafunzo ya ukomando hayo, ndo alivyokakamaa, ndo kawa kabisa hawezi kushika mwiko, hawezi kushika chungu.
Kwa hata vyakula vyake vya kukakamaa.
Ye mwenyewe anakula na walipa watu. Yaani watu wanakuja wanampikia wanaondoka.
Basi hawa wapigie hata simu mama zako wadogo waambie leo tunaenda kuwatembelea.
We Amina.
Eti.
Da, tungemkopa yule.
Ah. Yule si ndo anauza chakula pale kwenye ule mgahawa pale kati pale.
Eh.
Ujue mwanangu, ujue mimi usiku nilivyolala ujue nimeota ujue.
Umeotaje?
Si ndo nimeota mwanangu na kula nani vitu Ulaya, ndo maana nikakuuliza Ulaya restaurant zao zile wanafungua muda gani? Oh, nimekula misosi mizuri baba. Nimekula baga, nimekula pizza. Nimetoka hapo kwanza nimenenepa siku moja hiyo hiyo kwenye ndoto. He, nashtuka hivi rafiki yangu hamna kitu chochote. Mpaka muda huu tumbo liko shebele ninavyokuambia.
Na yani wewe umeota upo Ulaya.
Ulaya nakula biliani, si ndio maana nikakuuliza Ulaya sasa hivi muda gani?
Alafu unakula.
Nimeamka asubuhi.
Sasa ujue hiyo anasemaje hiyo kiutaratibu? Hapo kwa wahenga wenyewe wanakuambia huo umepata mchawi mpya. Kwa yule mchawi mpya yeye, mchawi mpya.
Yaani mchai mpya vipi? Ndio Kwamba kanilishalisha vitu usiku.
Ehe, sasa yule mchawi mpya anakuwa anakuja kwa njia ya mji. Umeelewa? Wale wachawi wanaokuloga zamani si unakuwa unajiona upo kawaida.
Sasa hata kama mchawi mpya
Kwa akija mpya ndo unajiona labda upo nchi fulani ya nje.
Nchi ya nchi.
Ehe, alafu hizo baga nini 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 ndo unakuwa unakula.
Yaani huyo mchawi mpya huyo akija anaonekana kama amekutoa kwenda Ulaya.
Lakini kumbe upo hapa hapa, labda akakupeleka mkoa mwingine, ndo huko unaenda unalishwa magimbi.
Magimbi
Ukimaliza hapo unashikishwa jembe, unaingia kulima.
na nalima.
Umesoma?
Lakini hata hivyo bado sawa, si anakushibisha? Yaani bado sawa, si anakupa magimbi unashiba. Yaani kikubwa ni kushiba.
Sasa ile si unashiba ndotoni?
Sasa ndiyo kushiba. Yaani ujue mi hapa ninachowaza mimi sasa hivi ni kula tu. Yaani hapa mimi nina njaa na ubao. Kwa hiyo ninachowaza hapa mimi ni kula tu. Ndio maana nakwambiaje, kama unawapigia mama zako wadogo tunaenda kwao. Sumona, anza kameza tofali. Kama tunawapigia mama zako wadogo sasa kwenda huko kwao tukawasalimie, wapigie. Kwa sababu mimi ninavyojua mimi udugu wangu mimi uko mbali. Mpaka tupande gari nauli wewe unayo. Sasa kuna mama yako mdogo anakaa hapo mbele hapo. Tukisema tunaenda pale tunatia huruma hivi, tunakula chai sasa hivi asubuhi, tunakula mchana. Yaani sisi tunaangalia movie tu. Tunaenda na flash yetu, tunaangalia movie tu kwa mama yako mdogo.
Asa yule mama mdogo yule labda tukaangalie tu movie. Yule mwenzio hata watoto wake waga anawalipisha chakula.
Wananunua.
Wananunua. Sababu si ana watoto wakubwa kama sisi. Alafu yeye anasema eti wale mpaka umri ule bado anakaa kwake, inabidi wajitegemee. Kwa hiyo sasa yule asubuhi akipika chai vitafunio anauza. Mchana yeye maji bure, ugali unalipia, mboga unalipia.
Du.
Kuna muda ndo
Bwana huyo. Mimi nakwambia mwambie apike biliani huyo.
kwenye line
Biliani. Kwa sababu mimi mwenyewe biliani kulila muda mrefu.
tupo Msoga.
Yaani hapa mchai biliani.
Tupo huku bwana ndugu yangu. Kwamba embu basi.
Alafu Jose ujue wewe sio kama una wewe mwenyewe una njaa babu, mwambie mtu akupikia.
Hamna, yani tupo tuna ndugu yetu hapa na matatizo ya akili. Kwa ndo tupo huku ndugu wote tumekusanyika huku Msoga. Mimi sipo da.
Yaani huyu jamaa sijui mtu aina gani rafiki yangu.
Sipo da kabisa ndugu yangu.
Jose, wewe Jose.
Sasa sielewi wao wanasema tu alikaa
Mtu anakupigia hiyo ndo bahati yenyewe ya kwenda kula.
akatafuna mende sijui ikawaje. Sasa ndugu yangu huu si mlo mlo.
We Jose. Jose, mwambie huyo una njaa.
Kwa katika kuwa mlo mlo alienda kwenye mgahawa.
Una
Ehe, kwenda kwenye huo mgahawa na si unajua mende wa Uswazi.
mwanangu sijui uko vipi rafiki yangu.
Kwa sababu ule mgahawa kwa nyuma alikuwa anakaa chizi.
Mtu una njaa, umepigiwa simu. Basi mwambie mtu muombe hata chakula.
Sasa sijui ikawaje, wanasema nini nzi sijui mende akatafuna yeye ndo kidogo akili zake zimeruka.
Sasa unakula nini?
Basi muda wote anataja msosi. Mimi sipo da ndugu yangu. Najua. Najua.
Wewe uko da nani kasema?
Mimi nikirudi na kulipa. Haya.
Wewe Jose.
Haya.
Wewe uko da nani kasema?
Alafu umesikia?
Wewe mbona mimi unanipeleka mikoa mbalimbali muda huu tu tumekaa hapa, mara umenipeleka Mwanza, mara sasa hivi unaniambia mimi nipo mkoa gani?
Umesikia? Acha mambo yako ya ajabu bwana.
Yaani wewe mtu aina gani?
Mimi huwa ananidai bwana, wewe usichoelewa nini?
Anakudai nini babu? Mwambie hivi, wewe ujala una njaa.
Sasa wanataka ule ule nini?
Wewe unashindwa kumwambia mtu huyu jamaa una rafiki yangu.
We mwambie wewe basi. Mwambie wewe.
Eh?
Mimi hapa huyu ananidai. Kanipigia simu ananidai.
Nigie mimi nipige simu kwa nani?
Kwa nani?
Kwa shangazi yangu twende pale.
Wewe akili una nini?
Nigie mimi nimpigie shangazi tukale. Wewe mbona una maarifa?
Akili una. Mimi humo mwenzio sina hata salio.
Kwanza ngoja kwa nani katafuna mende?
Ha?
Nani katafuna mende?
Si wewe?
Hebu na mimi.
Sasa mimi ningedanganya vipi? Wewe muda wote unapiga piga kelele. Mimi sina hela.
Kwa mimi nimetafuna mende.
Nimeambia umekuwa chizi, kwani si hawakuoni?
Kwa mimi chizi mwanangu.
Uzuri hawakuoni.
Yaani umenisafirisha hapa ghafla umenipeleka Mwanza. Sasa hivi nimekula mende. Muda huu tena mimi chizi. We nani daktari?
Hapa cha kufanya. Hii njaa hii itakuja kutuletea mambo mengi.
Ndio maana nikakwambiaje, mwambie huyo tunakuja kwake.
Nani wewe unajua nani?
Tukashinde kwake, flash ya movies ipo. Mwanangu wewe una njaa, baridi mwanangu.
Wewe unajua nani huyu?
Baridi wewe una njaa, mimi nina njaa. Ngoja nikasangala hivi.
Naenda nyumba yote mimi napiga hodi, naomba. Mimi nakwambia.
Ah, labda nikwambie tu kitu kimoja.
Ndio nakuelekeza hivi.
Wewe kwa hali hii ya sasa hivi, Ramadhani tu imepika watu hawafuturu nje. Sembuse mtu kukukaribisha sasa hivi uende ukale, nani anasubutu kitu kama hicho? Sasa hivi watu wanaishi kwa bajeti bwana wewe.
Ila njaa mbaya mwanangu. Unajua mimi nikipata hela lazima nifungue mgahawa. Lazima nifungue mgahawa wa kula.
Sasa ndo mpaka upate hela. Hapa tu tuangalie namna yote ya karibu. Twende kule chini, twende tukafukue vile viazi, sijui miogo. Twende tukachemshe na sijui kama vitakuwepo kwa yule bibi. Ila sasa
Watoto hawajapitia pale, maana kuna watoto wanapitaga kuving'oa vile viazi. Wanang'oaga vile wanatafuna, yaani baada ya chemsha wao wanatafuna. Unakuta maganda tu yamemenywa menywa na meno. Yaani ile kapu kapu. Yaani wanaviharibu haribu. Mimi yani mwanangu kwenye njaa mimi nina njaa. Yaani kwenye njaa hivi mimi nina njaa afu leo sielewi, sina hata mia. Yaani sina mia nyeupe.
So wewe tumia hata 50 sina.
Yaani hadi wazo la kwenda Ulaya limenijia mwanangu. Yaani ningekuwa na hela mimi ningeenda hata Ulaya kula baga, pizza. Kwa sababu hata nilivyokula ndotoni nilienjoy kweli mwanangu, huwezi amini. Nilienjoy kinoma noma.
Sasa wewe uende Ulaya, kati hapa tu hela kule na tushinda, unaniambia habari ya kwenda Ulaya.
Mwanangu.
Ulaya vipi?
Asi nataka nikalale, nataka nikalale sasa hivi.
Ah, urudi ukalale ili
Kwa sababu anakuambia ukiwa na njaa kubwa sana wewe nenda kalale, kuna vitu utaviota vya tofauti. Kwa hapa mwanangu mimi sina pa kwenda popote kwa sababu nitazidisha njaa. Mimi hapa naenda kulala ni yote naenda Ulaya. Nikienda Ulaya naanza na kula zangu baga, pizza, hati na kuwa nishashiba. We si ndo unajifanya simu zako zote uko Mwanza, mtu katafuna mende. Mimi ngoja nikalale mwanangu. Mimi nitakula tu ndotoni Jose. Ngoja nikalale.